Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Kazi Duniani ILO, umebaini kuwa kufanya kazi kwa muda mrefu kwa kipindi cha mwaka 2016 kumepelekea vifo vya watu 745,000, huku asilimia 72 ya vifo hivyo ni wanaume. Inakadiriwa kuwa watu 398,000 wamefariki kutokana na ugonjwa wa kiharusi na wengine 347,000 kutokana na magonjwa ya moyo kwa mwaka huo wa 2016, na sababu kuu ikiwa ni kufanya kazi kwa muda mrefu wa masaa 55 kwa wiki. Kati ya mwaka 2000 na mwaka 2016, idadi ya vifo vilivyotokana na magonjwa ya moyo kwa sababu ya kufanya kazi kwa muda mrefu vimeongezeka kwa asilimia 42 na kiharusi kwa asilimia 19. Na maeneo ambayo yanatajwa kuwa na athari zaidi kwa wafanyakazi wa umri wa kati au wazee ni magharibi mwa Asia Pasifiki na ukanda wa kusini mashariki mwa Asia. Profesa Jian Li, mmoja kati ya maafisa waandamizi wa shirika la WHO walioshiriki kufanya utafiti huo, anasema wamebaini kuwa kufanya kazi kwa masaa 55 au zaidi kwa wiki kunaongeza hatari ya kufa kwa asilimia 17 baada ya miaka 10 na hatari ya kupata kiharusi kwa asilimia 35. Na hitimisho la utafiti huo linasema kufanya kazi kwa masaa hayo 55 au zaidi kwa wiki kuna hatari ya kufa mapema ikilinganishwa na kufanya kazi kwa masaa 35 hadi 40 kwa wiki, na inaelezwa kuwa idadi ya watu wanaofanya kazi kwa muda mrefu inaongezeka duniani na kwa sasa ni asilimia 9. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Tedros Adhanom ametoa wito kwa serikali, waajiri na wafanyakazi kufanya jitihada za pamoja kukubaliana muda wa kufanya kazi ili kuzilinda afya za wafanyakazi.